Wanaharakati TV.
Ndugu viongozi wa taasisi hizi zisizokuwa za kiserikali, kama ambavyo nimetangulia kueleza kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango wenu mkubwa, na hasa mchango huu ni ule ambao unagusa pia na nyanja za kiuchumi na kijamii. Hivyo basi, katika kuhakikisha uratibu wa shughuli za mashirika yenu yasiyokuwa serikali kwamba unatekelezwa na kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa yaliyokusudiwa, nielekeze sasa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kutekeleza masuala yafuatayo. Moja, kukamilisha tafsiri ya lugha ya Kiswahili ya mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kutoa fursa kwa wadau mbalimbali kuuelewa vizuri sana, sambamba na kuunga mkono jitihada za kuiendeleza Kiswahili. Mbili, kuhakikisha kwamba mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali unazingatia kwa ufasaha maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa tarehe 30 Septemba mwaka jana 2021. Ni lazima sasa ufungamanishaji wa shughuli za mipango ya NGO dhidi ya mipango ya kitaifa serikali inaenda pamoja kutekeleza lengo la kuhakikisha kuwa shughuli zote za serikali na NGO zinakuwa endelevu. Tatu, kuanza mara moja mapitio ya sera ya mashirika ya serikali ya mwaka 2001 ili kutoa fursa maboresho kwa sheria, kanuni na miongozo inayosimamia mashirika hayo ya serikali. Nne, mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali yaboreshe mawasiliano na mamlaka za serikali za mitaa au mamlaka za serikali, mamlaka mbalimbali za serikali katika maeneo mlipo na kutoa taarifa sahihi kuhusiana na shughuli zinazofanywa ili kuimarisha dhana ya uwazi na uwajibikaji. Tano, wizara na mamlaka za mikoa na wilaya zihakikishe mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali yanatekeleza shughuli zao kulingana na usajili, malengo na vipaumbele vya taifa. Sita, wizara isimamie mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kufanya kazi kwa kuzingatia sheria za nchi. Saba, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yajielekeze kufanya kazi maeneo yenye uhitaji ikiwemo vijijini badala ya kujikita zaidi kwenye maeneo ya miji pekee. Nane, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaendelee kubuni miradi endelevu ili iweze kujiendesha na kupunguza na kuondoa kabisa utegemezi kwenye maeneo yanayotegemea miradi hiyo. Tisa, wizara pamoja na mamlaka ya serikali za mitaa zifuatilie utekelezaji wa miradi na fedha zinazopatikana kupitia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na kujiridhisha kwamba yananufaisha wananchi na walengwa. 10, uhusiano kati ya Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, serikali za mitaa, mamlaka ya serikali za mitaa ambazo pia ni halmashauri za wilaya, sekta binafsi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali zinaimarisha uhusiano huo ili huduma zinazotolewa kwa wananchi ziweze kuratibiwa na pande zote mbili. Hii ina maana kwamba NGO inapotekeleza mradi ambao unaleta manufaa kwa wananchi, unapohitaji kuwekewa jiwe la msingi, serikali nendeni mkaweke jiwe la msingi. NGO inapokamilisha mradi wake ambao pia una manufaa makubwa na ni endelevu, unahitaji kuzinduliwa na kiongozi wa serikali, nenda kazindue mradi huo, kwa sababu mradi huu ni wetu sote. 11, wizara iwe na kitengo kinachofuatilia utekelezaji wa majukumu na malengo ya taasisi hizi. Kwanza, iwe na ofisi, taasisi zote ziwe na ofisi inayojulikana.
na ambayo pia inafikika, iwe hapa ni headquarter au makao makuu au ni tawi, tuwe na ofisi ya tawi. Lakini pia kama mnavyoshughulisha na kama wanajishughulisha na miradi ya ujenzi, ufuatiliaji wa mapato ya NGO ambayo yanaombwa kwa ajili ya miradi hiyo, lakini pia na matumizi yake, tuweze kujua thamani ya miradi kulingana na mapato waliyopata ambayo yalilenga kuhudumia Watanzania. Palipo na fedha za miradi, sehemu kubwa iwe ni ya kujenga miradi yenyewe badala kile inaitwa capacity building, seminar, washa, tozo zinakuwa nyingi kuliko hata miradi yenyewe. Kwenye vyema eneo hilo mkalifanyia marekebisho na likazingatiwa. Lakini fedha zote ambazo zinaingia kwenye NGO hiyo, kama iko Tanzania makao makuu au tawi, basi zionekane ziko kwenye mabenki ya ndani ya nchi badala ya kuweka mabenki ya nje ya nchi alafu hapa inakuja kwa ajili ya matumizi tu, inakuwa hazina thamani kubwa kuliko kama fedha hiyo itakaa kwenye mabenki ya ndani.